Cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM. Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Naam, karibu sana katika channel yako pendwa ya CTM, na nyuma yako kama unavyoona wananchi na wakeleketwa wa Chama cha Mapinduzi kata hii ya Mianzini, ambapo wamekuja kumsikiliza mgeni rasmi kwenye ziara yake ndugu Daniel George Sai, katibu wa wilaya ya Temeke. Amekuja na ilani ya Chama cha Mapinduzi na katiba yao ya Chama cha Mapinduzi na kuwapa somo au kuwapa semina wananchi wajue ni kwa namna gani wana wajibu ndani ya chama chao cha Mapinduzi, pia wajue kazi zao, wajue wanachama wao, ili uwe mwanachama halali unatakiwa umekizi vigezo vipi, ikiwemo kulipa ada, kuwa na kitambulisho cha kielektroniki au kile cha zamani na vitu kama hivyo. Utafahamu mambo mengi hapa hapa ndani ya CCM Temeke Media CTM. Cha muhimu subscribe, share, like na comment, utakuwa umetisha kinoma noma. Endelea kuenjoy kipindi hiki, asante sana.
Kubwa kwamba chama chetu cha Mapinduzi kata ya Mianzini kipo na tunaye balozi kamanda kabisa, amepiga ukamanda. Huyu kamanda ni kamanda wa vita kweli kweli, au nasema uongo? Hivi wale watu wa taarifa watapenya hapa? Wanaweza kupenya hapa? Wapeni salamu zao. Ndugu mwenyekiti wa shina na wanachama wenzangu, baada ya kueleza furaha yangu ya kukutana nanyi hapa, siku hii ni siku muhimu kwetu sisi wanachama cha Mapinduzi. Na mimi nikiwa mtendaji mkuu wa chama hiki kwenye wilaya yetu ya Temeke, nataka niwaletee salamu za mwenyekiti wetu wa chama wilaya, Mama Zena Yusuf Mgaya, amenituma niwasalimie sana. Rai yake kwetu sote na hasa kwenu wanachama wenzetu katika shina namba 4, ameniomba niwaambie tuendelee kushikamana, tuendelee kudumisha umoja na mshikamano na mapendo miongoni mwetu sisi wanachama, miongoni mwetu sisi viongozi na wananchi wetu, ili kwa umoja na mshikamano na upendo huo watu wengi wapate kujifunza zaidi mema ya Chama cha Mapinduzi, na chama chetu kizidi kuwavutia wengi zaidi kujiunga nasi. CCM oyee! Ndugu zangu, siku ya leo ni siku muhimu kwetu, na mimi napenda nitumie nafasi hii kukumbushana kidogo wajibu wetu sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Mtakubaliana nami kwamba sisi wanachama wengine ambao hatuna nafasi za uongozi, wakati wote na mara nyingi huwa tunanyoosha vidole kuwanyoshea wenye viti wetu wa mashina, viongozi wetu wa matawi, viongozi wetu wa kata, viongozi wetu wa wilaya, mkoa na mpaka taifa, kama tukiona kuna jambo au kuna mambo hawajatenda sawa sawa. Uongo kweli? Huwa hatunyoshi vidole kwamba yule amekosea pale, yule amechemka pale, tunasema. Lakini sisi wanachama wa CCM, nani wa kutunyoshea kidole sisi tunapochemka? Ni nani atakaye tulalamikia kwamba hapa tumefanya sivyo ndivyo? Yupo hayupo? Na kwa sababu sisi tusio na nafasi tunasema wale viongozi, na sisi nani atatunyoshea kidole? Ni sisi wenyewe. Jibu zuri kweli kweli, tujipigie makofi. Kwa hiyo kama ni sisi wenyewe hatuwezi kufanya hivyo, kujikosoa sisi wenyewe kama hatukumbuki wajibu wetu. Kwa hiyo nikasema leo ni siku muhimu ya kukutana na wanachama wenzangu, tukumbushane kidogo wajibu wetu kama wanachama, ambao wajibu huo unatokana na katiba ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 1977 toleo la 2022 ibara ya 15. Ibara ya 15 ina vifungu 9 ambavyo vimetaja wajibu wetu sisi kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Nitapenda wajibu huo ni usome kama ulivyoandikwa kwenye katiba yetu ya chama. Ibara ya 15 inaeleza kwamba kila mwanachama atakuwa na wajibu ufuatao.
Sasa viko vifungu 9, mimi nitawapitisha kwenye vifungu vitatu tu, ili vifungu vingine na sisi tujipe kazi ya kuvitafuta. Chenye nguvu, uwezo, na kwamba nguvu hizo zinatokana na umoja wa wanachama, fikra sahihi za CCM na kukubalika kwake kwa umma. Kwa hiyo kulinda na kuendeleza mambo hayo ni wajibu wa kwanza wa kila mwanachama. Sio mmeipata hiyo? Katiba inasema wajibu wetu sisi wanachama, jukumu letu la kwanza kwanza ni kutambua, kwanza ni kujua, kufahamu Chama cha Mapinduzi ndicho chenye nguvu peke yake. Hakuna chama kingine chenye nguvu kama chama chetu cha Mapinduzi. Hata ukichukua vyama vyote duniani ukavipanga hapo, chukua vyama vyote Afrika na Tanzania vipange hapo, ukiona haitoshi chukua na sayari zingine. Kama kwenye sayari zingine kuna vyama, vileteni hapo. Sijui sayari ya Mazi, sijui sayari gani, walete vyama vyao. Sisi katiba yetu inatuambia chama chetu ndicho chenye nguvu. Ndio wajibu wetu wa kwanza kutambua. Na tukitambua chama chetu ndicho chenye nguvu, hatuwezi kuwa na mawazo kusema chama chetu kina mbadala wa chama kingine. Hatuwezi kusema kwamba chama chetu kinaweza kikaondolewa ili chama kingine kije kuongoza, ambacho sisi wana CCM hatuna uhakika, hatuna imani na uwezo na nguvu zake. Kwa sababu sisi hatuamini katika nguvu ya chama kingine chochote zaidi ya chama gani? Kwa sababu sisi hatuamini katika nguvu ya chama kingine chochote zaidi ya chama gani? Huo ni wajibu wetu. Kwa hiyo kama tunaamini chama chetu ndicho chenye nguvu kuliko vyama vyote, manake hatuwezi kuruhusu chama kingine kije kishike madaraka. Si mnanipata?
Pata vizuri tu.
Inaingia vizuri hiyo dawa?
Safi.
Mzee wa dawa ndo ameniambia dawa eh?
Hiyo dawa.
Hii dawa inaingia sawa sawa? Wajibu huu ni muhimu sana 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 sana, kwa sababu una muunganiko wa majukumu yetu mengi sana sana, na nitakuja kueleza mengine ambayo ni wajibu wetu sisi wakati wa uchaguzi. Nataka muone muunganiko wa kifungu hiki. Tukiamini chama chetu kina nguvu, tutatekeleza wajibu mwingine uliobaki vizuri zaidi, kwa sababu kutokutekeleza wajibu wetu ipasavyo ni kukidhoofisha, ni kuidumaza na kupunguza nguvu ya chama chetu, ambayo sisi wajibu wetu wa kwanza ni kuamini hakuna chama zaidi ya CCM chenye nguvu duniani. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Tuendelee kutimiza wajibu wetu wa kulipia ada zetu. Hapa tukisema tunyooshe mikono aliyelipa na asiyelipa tunakimbiana. Kwa uhakika kabisa. Nasema uongo, tufanye hilo zoezi au tusifanye? Tusifanye. Kwa nini? Watu wataumbuka eh? Unaona majibu hayo? Kwa hiyo ili tusiumbuke, balozi fundi kabisa, kamanda wa vikosi, nakupa wiki hizi. Wiki ngapi?
Wiki mbili.
Katika si unaandika maelekezo yangu, ndio agizo la kwa balozi hilo. Nampa balozi ndugu yetu fundi wiki hizi aniandalie ripoti, na hiyo ripoti isije ina magepu. Uniletee ripoti ya kwamba tayari wanachama wangu wote wamelipa ada zao. Ada ya mwezi ni shilingi 100. Hata tukisema umesema na wanachama wangapi?
Mia mia na 119.
Wanachama 119. Hata tukisema tulipe 100 100 tu ya kila mwezi, kwani hatujakusanya pesa? Si chama kitaimarika? Vipi tukilipa ada ya mwaka 1200 kwa watu 102 itakuwa kiasi gani? Hatuoni kwamba chama ndio kitapata nguvu zake zaidi? Tutaweza kwenda zaidi kwenye mashina mengi zaidi. Sasa hivi hatuwezi kwenda yote kwa sababu tayari tumeshajififisha, hatuna nguvu. Nguvu ya Chama cha Mapinduzi inatokana pia na sisi wanachama kukilinda chama chetu kwa kuchangia ada zetu za wanachama. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Wangapi wananiahidi ndani ya wiki mbili tutakuwa tumelipa? Ahadi ya mwanachama, wangapi ndani ya wiki mbili? Haya, Mungu awabariki sana. Wajibu namba 9, kuhudhuria mikutano ya CCM inayomhusu. Mwanachama yeyote wa CCM anao wajibu wa kuhudhuria mikutano ya CCM inayomhusu. Na hapa ndio maana nasema tujipongeze kwa makofi matatu makubwa.
Tumechanganya hapo, tumechanganya nini? Mayele na nani sijui hapo. Unaona ilivyokaa vizuri?
Ah, pameeleweka.
Kwa nini tumepeana zawadi? Wanachama leo wametimiza wajibu namba 9. Kuhudhuria vikao vinavyowahusu. CCM wewe. Kwa sababu gani? Kwenye wajibu wa kwanza tulioambiwa kwamba sisi tunatakiwa tutambue na kuelewa chama chenye nguvu ni CCM, si ndio? Na wakasema nguvu zake zinatokana na umoja wetu, ndio huu wingi wetu hapa. Ndio umoja wetu, au sio? Lakini nguvu nyingine inatokana na fikra sahihi za CCM. Ni zipi hizi fikra sahihi za CCM? Ndio mawazo tunayokaa kwenye vikao, ndio yanayokijenga chama na kukipa nguvu. Nasema uongo? Kwa hiyo ndio maana tukakumbushwa wajibu namba 9 kuhudhuria vikao vinavyotuhusu. Kama ni mwanachama ukiitwa kwenye shina hakikisha umeshiriki. Ukiona mwanachama hahudhurii kikao cha shina, ana wasiwasi na maisha yake kwenye wanachama. Hatoshi kuwa mwanachama. Mwanachama madhubuti na hodari wa CCM akiitwa kwenye kikao chake cha shina atafika mara moja ili kujua balozi na kamati yake wameandaa ajenda gani kwa maendeleo yetu kwenye shina, kwa maendeleo yetu kwenye mtaa. Sasa unapofika wakati wa uchaguzi, tumesema kwa kuwa chama chetu ndicho chenye nguvu, maana yake sisi tunakipa nguvu zaidi kwa kutekeleza mambo mengi sana, ikiwemo ibara ya 5 ya katiba yetu, kifungu cha kwanza kinachoeleza dhamira yetu ya chama ya kwanza ni kushinda uchaguzi wa serikali za mitaa. Huyu tumemtambulisha mwenyekiti wa mtaa, yuko wapi? Ameondoka. Hiyo ndio dola tumeishika kwenye mtaa wetu, ibara ya 5(1). Ile pale ndio dola tumeishika, ibara ya 5(1). Hii hapa ndio dola tumeishika, ibara ya 5. Dr. Samia ndio dola tumeishika, ibara ya 5. Sio ya kusubiri kusukumwa, sio ya kusubiri kukumbushwa. Anatakiwa mwanachama yeye akumbuke kabla hajakumbushwa. Huyo ndio mwanachama wa CCM wa viwango tunayomsema. Hapaswi kukumbushwa kwamba bwana tuna daftari maboresho yanafanyika. Yeye lazima afuatilie taarifa za nchi zinasemaje, ajue, alafu atende sawa sawa na inavyopaswa kutendwa. Lakini mwanachama wakati wote aendelee kushiriki vikao, aendelee kushiriki mikutano na kampeni mbalimbali za chama chetu zinazoendeshwa, ikiwemo kampeni ziko nyingi, sio za uchaguzi, ziko kampeni nyingi nyingi zinaendelea, lakini wakati wa uchaguzi kampeni ni zile za kuwanadi wagombea wetu. Mwanachama lazima ahakikishe anashiriki vikao vinavyomhusu na kushiriki kampeni za chama chetu kuhakikisha kinashinda, ambalo ndio jukumu letu namba 1. Na inapofika siku ya kupiga kura, tumezoea wakati wengine wanasema bwana mimi bado nakula chapati na maandazi. Watu wameshapanga foleni, yeye anakula chapati. Huyu mwanachama ana wasiwasi na maisha yake ya wanachama, ana mashaka. Si mwanachama sawa sawa. Kama tumesema sisi wote ni makamanda wa vita kukipigania chama chetu, unakulaje chapati watu wamefoleni kwenye kupiga kura? Kawaida utakuwa umeshajiandaa mapema, unakula mapema. Unajua kesho ni siku ya kuhakikisha chama changu kinaibuka kidedea. Wajibu huu haupaswi kukumbushwa, haupaswi kusukumwa sukumwa ili utekeleze. Huu wajibu ni wa kuufanya wewe mwenyewe mwanachama kwa dhamira ya moyo wako. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Wanachama wenzangu oye! Wanachama oye! Si tumeelewana?
Tumeelewana.
Kama mmeelewa nawashukuru kwa kunisikiliza. Asanteni sana.